Benjamin William Mkapa ni wananchi, waliotawala Benjamin William Mkapa ni Yanga, waliotawala Benjamin William Mkapa kwa siku ya leo ni hawa wenye jezi nyeusi made in Tunis, ni hawa wazee wa kijani ni njano. Huyu ni mzee wa utopolo, amewaka kweli kweli, furaha ipo, anacheka kila mara. Mzee wa utopolo, mzee wa utopolo, mzee wa utopolo.
Oya, oya, oya. Oi, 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 hatujamaliza.
Yeye anasema hatujamaliza. Hujamaliza kwa nani sasa mzee wa utopolo?
Mimi sijamaliza, namtaka yule Simbilisi hata kesho, yani sihitaji hata maandalizi.
Nani huyo?
Namtamani yule mtoto wa Mudi yule, mimi namtamani hata kesho mimi. Tena yule TFF anaambia bwana mechi kesho. Yani sihitaji hata maandalizi, nakuja namkanyaga mapema tu. Nitamkunguta mpaka atakuja kutafutana hapa. Kwa sababu huwezi kuja kunipigia mimi gari goli la Sako na kati mimi tangia nipo pande za majua tangia jana kule sijaona hata mjumbe akilizungumza lile goli. Na kati mimi sasa hivi kwenye mambo ya kama ya kina Sako, mimi sasa hivi huko nishatoka jamani. Mimi sasa hivi napaishwa na nani? Na Kafu mimi. Kwa nini wanapaishwa na Kafu? Sasa hivi Yanga ameipaisha ligi yetu ya Tanzania. Juzi tumeona Kafu kule ametoka kuripoti. Wanasema ligi ya Tanzania iko bora kutoka nafasi ya 59 mpaka sasa hivi iko nafasi ya 5. Tumetupa kutoka nafasi ya 59 mpaka nafasi ya 5, maana tumekata 50 ngapi? 51. Kwa unaona ni bora. Na lopaisha ni Yanga kwa sababu wale Kafu hapandishagi ligi kiolela olela hivi hivi. Wanaangalia vigezo na masharti kuzingatiwa. Moja, wameangalia Yanga wamechukua juzi juzi kombe la Golden Denifu mpaka Putin rais wa FIFA amejua kwamba Yanga bingwa ndani ya Tanzania. Tumekuja tumeshusha Aziz Ki. Watu walisema Aziz Ki hawezi kutoa Tanzania, mwisho wa siku kapenda ndege 5 mpaka kufika Tanzania. Kingine tumekuja kulingana unbeaten 49 na wale nani wale Arsenal wale. Kwa tip nani wale CAF walivyoangalia wakasema ligi ya Tanzania iko juu kutoka nafasi ya 59 mpaka nafasi ya 5. Kwa jinsi gani kwamba mimi sasa hivi nawapaisha hawa wengine. Sasa mtu anakuja kunipigia mimi kelele goli la Sako na wakati mimi naona papatu papatu tu. Umeona chenga zile ndani kule, mwagilia moyo zile zinaitwa ndugu yangu.
Sawa, mzee wa utopolo yeye anasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Na yeye kwa mujibu wake amesema kwamba ligi ya Tanzania mpaka kuwapo nafasi ya 5 kwa viwango vya ubora barani Afrika, basi the Young Africans wao wameipandisha kwa sababu wana unbeaten 47 49, pia wamechukua kombe la Gold nini hiyo?
Golden Denifu. Madhahabu matupu mo, Golden Denifu, madhahabu matupu mle.
Sawa, sasa The Young Africans mchezo unaofuata ni dhidi ya US Monastir kule Tunisia. Vipi, tuongee Kiarabu kidogo hapo? Tuongee Kiarabu kidogo hapa.
Mimi kwanza mchezo ule sina hata pressure. Mimi ndo zangu kule. Kama ulivyoona kwanza safari hiyo ameamua tu bora tuanze kule kule, maana wamechukulia Yanga mara ya kwanza tulianzia hapa, mtu katoka sare hapa. Mtu tukaenda tukamkungutia kule kule nyumbani kwake. Sasa hivi Kafu sasa wamebadilisha sasa. Tunaanzia ugenini afu tunakuja hapa. Ila sasa tunaanzia na yule yule tunamwacha kule kule, tunamgalaganza kule, tunachukua pointi 3. Maana katika michuano hii ya Azam Federation mimi kuingia robo finali nahitaji pointi zangu mimi 10 mimi. Sasa katika pointi zangu 10 kuna timu ngapi? Kuna timu 6. Sasa timu 6 nashindwaje mimi kuchukua pointi 6 mimi? Nikianza na huyu Mwarabu wa kesho kutwa mimi namkunguta nachukua pointi 3. Nikirudi hapa siku itakuwa kama siku ya Ijumaa ngapi? Ijumaa wala Alhamisi hivi. Niko na TP Mazembe zetupu isa baba na Wakongo wengi mimi hapa kina Lomalisa kina Mayela kina Bangala hatoki hapa.
Amesema yeye hawatoki hapa. Sasa kama ulivyozungumzia kwamba baada ya hapo atakuja hapa Tupui Club Mazembe kuweza kucheza naye. Bila shaka mechi hii tunatarajia washabiki wengi zaidi kuweza kuingia ili kuisapoti timu ya The Young Africans. Wewe mzee wa utopolo, sasa hebu tuongee hapa kwa utuo kidogo. Tunahitaji washabiki wengi kweli kweli, lakini kuna wale wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine hawana uwezo, wana changamoto, wanahitaji kweli kweli tiketi, lakini imekuwa mtihani. Mzee wa utopolo atatuambia yeye mzee wa utopolo tunafanyaje tupate tiketi nyingi hapa? Kama atataka kuchangia tiketi kadhaa atuambie, mie nitatoa tiketi 300, au atatafuta wadhamini au wadau. Tuambie mzee wa utopolo hapa leo.
Kwanza mimi naweza nikasema kwamba ukiwa kama mwanachama au shabiki wa Yanga, Yanga inavyocheza Benjamin Mkapa haina budi kuangalia kinachowalemaza vijana waliokuwa wengi sasa hivi ni kwamba mabanda ya TV yameshamili, na ndio maana wengi sana wanakuwa naisha mitaani. Alafu mimi cha ajabu ninachoshangaa, unamkuta mwana Yanga akapigilia asubuhi jezi ya Yanga, anajiita mwana Yanga, lakini ukija Taifa umuoni. Kwa kweli nasikitika, kwa sababu unajua wachezaji unaona wanaletwa wa gharama kubwa kama kina Aziz Ki, mabilioni ya pesa anavunjwa. Alafu wewe Aziz Ki akiletwa unabaki unapiga makelele mtaani, unashangilia kifunga. Lakini kumbuka kwamba shabiki unavyokuja uwanjani, elewa kabisa unaichangia Yanga karibu mara mbili au mara tatu, unaichangia kwanza viingilio, unaweza kaletwa hata kina Fernandes huko, pesa hiyo 5,000 unajua unaweza ukaidharau, ila ukiipiga, maana uwanja huu kwa haraka haraka kwa jinsi wanavyozungumzaga wataalamu wa uwanja wanasema unajaza mashabiki 60,000. Sasa mimi sitaki kule kwenye 15,000 kwenye 20,000, mimi nataka piga 5,000 tu mara 60. Bado hatujamleta nani hapa, hatujamleta Fernandes hapa. Kwa hiyo mimi ni nawaomba mashabiki wa Yanga, mechi ya Namungo imeshaisha, Yanga anaenda Uarabuni kujiandaa na wale Waarabu wale tunamkanyaga pale. Sasa mechi ya kuelekea na TP Mazembe the Tupwisa kupitia Super TV, shabiki yoyote, yani unajiona shabiki yoyote unaopigiliaga uzu wa GSM Yanga Dar es Salaam, na kuomba siku hiyo usikae nyumbani. Alafu uzuri Yanga, sisi Yanga kuna vibopa wengi jamani, tunaonaga Yanga wanafanyaga hata buku tatu hapa. Sasa inakushindaje wewe GSM Engineer Hersi kashusha kutoka 5,000 kiingilio mpaka kakushushia mpaka buku tatu, alafu bado umekaa nyumbani. Ah jamani, hebu tuombeni lazi, hebu kumbukeni hapa. Hebu ni mimi Mashaka Kapingo, rais wa Hehe wote Tanzania, nikiunguruma hapa kwenye kipaza cha Super TV na kuomba mwananchi uliokuwepo nyumbani na mikoa ya karibu Kibana, Pwani na Morogoro, hata uliokuwepo mbele huko, na kuomba siku hiyo kwenye mechi ya TP mashindano makubwa sana, njoo kwa wingi. Mimi nitaongea na Engineer Hersi atafanya kutoka 5,000 mpaka shilingi 3,000. Engineer Hersi anasema hana mbambamba, na mimi kama rais wa Hehe wote Tanzania, na mimi nina tiketi zangu 50, tafadhali nione, na nakutajia namba zangu. Ukiona huna nauli kunguta namba hizo hapo 0710 88 83 89. Eh bwana, wasiliana na mimi kuelekea mechi ya kimataifa. Eh bwana, mechi ya kimataifa lazima tufuzu robo finali. Tunataka tujitofautishe, wala takuwa napanda vimbinyiko, sisi tutakuwa tunapanda ndege. Sasa unajua shabiki ni shabiki namba 12 uwanjani eti, au ni mchezaji namba 12 uwanjani? Njoo uone tutamgaragaza.
Sawa. Sawa mzee Utopolo, nimezungumza naye hapa na amesema yeye tiketi 50. Tunataja namba kwa tuo kwa sababu sisi Super TV bwana hatuna mbambamba. Mwalimu Yanga yeye alituambia tiketi 500 zinatafutwa kwa wadau tofauti tofauti ili kuhakikisha tu Benjamin William Mkapa inatapika njano, Benjamin William Mkapa inatapika kijani. Yeye mzee Utopolo amesema tiketi 50. Tutaje namba 0 0 7
7 0710 88 83 89.
0710 88 83 89.
Hiyo ipo mpaka WhatsApp hiyo. Nyingine hii ya kawaida 0716 32 61 99.
Ndio 0716 32 61 99.
Wasiliana na mimi moja kwa moja. Hizo tiketi 50 kwa ajili yangu peke yangu, na hapo bado sijaongea na wadau, zitaongezeka tiketi zingine. Nione mara moja tuje tujeze. Hakika siku hiyo tunataka tuigeuze, sio uwanja Taifa tu kuigeuza njano na kijani, Dar es Salaam nzima hii, kuanzia pande za Majohe, Gongo la Mboto, Kinyerezi, sijui Mbezi, tunataka tuigeuze kuwa njano ya kijani siku hiyo. Ama hakika is the tupisa, tunataka tuje kumfunga kwa magoli ya mpige huyu, piga piga. Yani siku hiyo TP Mazembe akinama akinuka himo, akinama akinuka himo.
Asante. Asante sana mzee Utopolo, yeye ametuambia hapa atakuja kumpiga hapa Tout Puissant Englebert Mazembe. Piga huyo, piga huyo, akiinama imo, akiinuka imo. Mie ni Dennis Mbongo, mtaalam kweli kweli wa pasi za mwisho. Hii ni Super TV, huyu ni mzee Utopolo, tiketi 50 kwake yeye. Si hatuna la ziada kutoka hapa Benjamin William Mkapa, niseme tu alamsiki, furaha ipo bojo bojo kweli kweli.